Baada ya kufungiwa na TCRA nyimbo yake ya Bongo Bahati Mbaya, tumempata kwenye exclusive interview hapa. Namzungumzia Young D, Young Dar es Salaam, kijana fulani mdogo hivi mwenye machechere yake hapa da. Bana, ni aje mzee?
Shwari shwari mzee, kama kawa.
Kama kawa. By the way, tumeona umefungiwa. Hivi ulipata taarifa binafsi na unafahamu kwa nini umefungiwa?
Hapana, sijapata maelezo ya kina sana kuhusu kwa nini imefungiwa, zaidi ya kwamba nafahamu kama hivyo kama hivyo taarifa ambavyo wewe unaifahamu kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo zimepigwa marufuku kuchezwa kwenye vituo mbalimbali vya radio. So zaidi hapo mimi sifahamu kingine, lakini na toka nimepata hiyo taarifa naona ni baadhi ya nyimbo ambazo zinaonekana zimepigwa marufuku kwenye radio station tofauti tofauti. Kwa hiyo yeah, mimi kwa sababu sijaitwa labda kwa ajili ya maelezo zaidi, so na mimi nimebaki tu kwa niko shocked. So yeah, sema so far kwa sababu ni wimbo ambao ni muda mrefu. Kwa hiyo ni wimbo wa mwaka jana, mwezi wa ngapi, wa 4, kitu kama hicho. So nadhani kwamba taarifa imekuja, labda unajua imekuja kwa sababu mimi sielewi kwa ufupi, ila ni kwamba tayari ni ngoma ambayo ipo tayari mtaani, unajua. So nadhani ingekuwa labda ni kipindi ambacho nimeutoa mapema zaidi, ningekuwa na mambo mengi sana ya kuelezea, lakini kwa sababu tayari ni wimbo ambao ni actually ni project yangu ya nyuma kabisa, kwa sababu tayari nina project nyingine nishatoa baada ya Bongo Bahati Mbaya. Kwa hiyo yeah, naona kwamba ni ngoma ambayo tulisikia vibaya tu kwa sababu haitapata airtime kwenye radio tofauti tofauti, lakini ni ngoma ambayo tayari imefika kwa watu moja moja, nadhani kila mtu anaifahamu ngoma.
Yaani kwa namna hiyo haikuumizi chochote kufungiwa kwa hiyo ngoma kwa sasa hivi?
Siwezi kusema hainiumizi kabisa, lakini ni kitu ambacho ukilinganisha na kuna wenzangu pia wamefungiwa ambao wengine ni project mpya kabisa, unajua. So kwa upande mwingine mimi naweza nikasema kwamba naiangalia bado hili swala nitaangalia kama huenda bado kuna faida, labda kuna hasara, lakini bado sijaanza kuziona. Lakini kwa sasa hivi so far siwezi complain, I can't complain. So ni kitu ambacho kwangu naona ni yeah, kwa sababu tayari niko na project nyingine zinaendelea, so
Kwa wimbo kama Bongo Bahati Mbaya jinsi ulivyo, wewe unadhani labda kigezo chao cha kuufungia ni kipi yani?
sijui kwa sababu tayari zilishaanza story muda mrefu, unajua kwamba za chini chini kwamba ni wimbo ambao una labda ulichukuliwa kama una uzalendo, stuff like that.
Unapinga uzalendo hivi.
Kwa hiyo ni hivyo, japokuwa Bongo sio Tanzania, so sijaelewa wametumia pa nini mtazamo gani au kitu gani nini kuiban kwamba ni ngoma ambayo haifai, lakini ni ngoma ambayo kila Mtanzania anaimba na kila mtu watu wengi wanaipenda. So nadhani labda ni watu wachache tu ambao walikuwa wana maoni yao kuhusu ngoma ndio lakini kwa upande wa Tanzania mimi nadhani ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kwa mwaka jana.
Inakunyima wewe kufungiwa huko, kuna kunyima wewe kuja kuandika ngoma ya namna hiyo, labda ni zile feelings za kusema da, sasa hivi nikiandika nifikirie sana hawa BASATA na TCRA wanaweza wakafungia ngoma yangu. Kuna memory, kuna kitu cha namna hiyo kinakujia.
Sasa bado unajua sipati picha wanataka nini sana sana, kwa sababu mziki ni sehemu ya kujieleza, ni unapoelezea feelings zako, unajua, na sio lazima kila kitu unachokieleza kila mtu akipokee kama vile anavyotaka yeye. Kwa maana hiyo mimi hapa naweza mimi natakiwa niwe huru, nitumie mziki wangu kueleza hisia yoyote ambayo unajua ni kama ni uhuru wa kujieleza. Kwa maana hiyo unavyonikataza nisieleze baadhi ya vitu fulani, kwangu mimi inakuwa nina limit sana, kwa sababu inanifunga mimi hata kwenye ubunifu wangu kwenye kuandaa mziki. So kwa mimi nadhani ni bora, ni vyema kuangalia vitu ambavyo vina kama ni kimaadili kama hivyo, kama kuna video zinaonekana labda za utupu nini, vitu kama hivyo vipo sawa, lakini kwenye swala la utunzi, sisi kama sisi wasanii nadhani kuna haja ya kupewa nafasi pia, unajua wasanii waweze kuwa waweze kuonyesha, waweze kusema hisia zao, unajua, kwa sababu sisi tunageuza maneno kuwa biashara, unajua, kwa sababu kupitia ndio vipaji vyetu. Kwa maana hiyo Unapokuwa huru, unakuwa ni rahisi sana wewe kuwafikia watu wengi kwa sababu mziki wako au unakuwa huna matabaka. So mimi nadhani ni hivyo tu, lakini so far mimi nadhani maybe in time taratibu tunavyoendelea na tasnia yetu inavyozidi kukua nini, mambo kama yatazidi kufunguka baadaye.
Una mpango wa kuwafuata BASATA labda kuwauliza au kutaka kufahamu zaidi, kukata rufaa kuhusu wimbo wako?
Hapana, hapana. Sijafikiria hicho kitu.
Okay.
Sijui kama mabesti ndio mambo mengine mimi sijui.
Anyways, kuhusu hiyo issue ya sijui ya mabeste, umeandika kwenye Instagram ukasema ni story ya kweli ya maisha yako. Imekaaje wimbo wa sijui hebu?
Mkisikiliza tu kuna vitu vingi ambavyo unajua vinaendelea, ndo kama hivyo nasikia mara nini, mara sijui serikali wezi nini nini, vitu vingine wanaiba nini sijui, unajua kuna muda yani unapokuwa so yani kwenye yani biashara yako iko mbele ya maisha yako, ni wewe kile kitu ambacho kiko mbele ya maisha yako, yani maisha yako kila siku ni maisha yako tu, kiasi cha kwamba hadi vitu vingine sijui umbea sijui nini unakuwa hujui. Kwa hiyo ni a story of my life, yani ni mtu ambaye sijui nani anasema hivi, sijui anasemaje, sijui, yani unajua. Kwa hiyo yani napenda ile vibe kwamba yeah, mind your business, mambo mengine mimi sijui.
Una mpango wa kuifanyia labda remix kwa sababu nimekuona ukiwa studio sana na vinanda na nini?
Yeah, niko na actually niko na mabest hapa, tunafikiria kufanya sio remix tu, kufanya vitu vingi zaidi. So kwa sababu hatujafanyika bado siwezi kuongea, ila ikifanyika tutasikia tu watu.
Okay. Sawa, tumalizie. Habari gani ambayo inahusiana na siasa au masuala ya nchi ambayo huijui? Wewe hata ukiulizwa unasema hiyo mimi sijui.
Mambo mengi tu ya siasa kwa ujumla. Mimi si
Yaani unayasikia sikia lakini kiundani huyajui.
katiba sijui nini nini, najua sijui nini michakato, yeah.
Okay. Mimi nikushukuru kwa time yako. Labda kama una lolote la kuongea na washikaji zako, mashabiki nini?
Mi sina mengi zaidi, ni kuwashukuru tu kwa support yao, na kwa sababu mi nafanya muziki kwa ajili yao. Kuna mengi sana yanakuja, wategemee mambo mengi sana kwa sababu tunafanya kazi 24/7. Sasa hivi ni kipindi ambacho tuna kipindi hiki ambacho tunapitia changamoto nyingi, akili zetu zote, hasira zetu zote tunahamisha studio. So ategemee tu kitatokea kitu kizuri na kikubwa sana, kwa sababu timu imekamilika, tuko na watu wengi wanaweza mziki, tuko na producer mkali T-Touch, timu yangu nyingine nyuma kubwa T-Touch Sound, King Cash. Kwa hiyo watu wategemee tu vitu vikubwa, kwa sababu hichi ndio ambacho kimetufanya sisi tu tufanye hizi interview. Kwa hiyo ni kazi tu zinakuja nyingi.
Hivyo unakumbuka bei gani ulitengeneza kupitia Bongo Bahati Mbaya mpaka inafungiwa leo unaona kawaida tu? Unakumbuka?
Tumefanya tour kubwa, faida ni kubwa sana.
Sasa ni kama milioni 10 isharudi.
Yaani zaidi ni faida kubwa sana. Bongo Bahati Mbaya imefanya vitu vingi sana.
Okay.
Kwa hiyo yani acha tuseme tu mimi nashukuru Mungu kwa kila jambo, unajua, kwa sababu sio mwisho wa maisha. Kufungiwa Bongo Bahati Mbaya sio mwisho wa muziki, sio mwisho wa muziki wangu. So yeah, there's always a room kwa nini mafanikio. Hamna siku ambayo yani kisichokuua unajua kinakuzidi wewe imara zaidi. So yeah.
Asante kwa time yako.
Yeah, me too, thanks man.
Poa poa.
Yeah.